Na sasa tuelekee pwani ambapo maafisa wa polisi katika kaunti ya Mombasa wanamzuilia kijana wa miaka 17 anayedaiwa kuwa kwenye genge la wahalifu katika mtaa wa Tua Tugawe Mshomoroni, kaunti hiyo ya Mombasa. Vijana hao wakiaminika kumjeruhi vibaya mmiliki wa duka hilo ambaye sasa anauguza majeraha hospitalini. Na kama anavyotuarifu Francis Mtalaki, wakazi wa mtaa huo wanalalamikia kuzidi kwa magenge haya ya vijana wahalifu katika eneo hilo la Mishomoroni.
Katika zahanati hii Alice Nkirote anauguza majeraha kwenye kichwa na mikono. Alice alivamiwa na genge la wahuni zaidi ya 30 kwenye duka lake mwendo wa saa 8:30 usiku wa kuamkia leo akiwa na watoto wake wawili. Genge hilo linadaiwa kujihami na mapanga na silaha butu.
Kaambia amka ututolee pesa. Kauliza pesa gani? Pesa mmeuza dukani, amka haraka tutafutie mahali mmeweka. Nikamwambia sijui mahali pesa zinakaa, maybe mngoje mzee aje awatolee pesa, sijui mahali ziko. Akaendelea kunipiga, kijaribu kumwangalia usoni hivi bado aendelea kunipiga takataka pesa.
We were able to stabilize the bleeding by suturing and also give the necessary medications as per that moment.
Genge hilo halikukomea hapo, linaripotiwa kuchoma duka na mali iliyokuwa ndani na hata kuiba televisheni, redio na mitungi ya gesi 18. Baadaye wanaripotiwa kumfunga kamba na kummiminia mafuta ya taa aliyekuwa akiuza kwa nia ya kumchoma. Alice anasema aliepuka kifo kwa tundu la sindano.
Nikapiga nduru pale ataka kuwasha moto, ndio pale akaniongeza panga nyingine kwa kichwa, ndio kaanza kumbulidi zaidi. Sasa alipoona ile nduru nimepiga maybe italeta watu, akawasha kiberiti ataka kurusha, akarusha kikaruka kule kwa kiti, akikanirukia.
Kutoka kiatu, nguo zote nimebaki na nguo ambayo nimebaa yote ilichomewa ndani. Pesa yote nilikuwa na ndumnazo za M-Pesa zote zilichomwa na nduka yote hivi yenye ilikuwa yote, yani mimi nimebaki hivyo hivyo nilivyo hapa sasa.
Maafisa wa polisi wanasema wamemkamata mshukiwa mmoja wa miaka 17 huku televisheni na redio zilizoibwa zikinaswa pamoja na mapanga yanayoaminika kutumika kutekeleza uhalifu huo. Viongozi wa eneo hili sasa wakitaka hatua zaidi kuchukuliwa.
Kilichosikitisha zaidi ni kwamba kumfunga yule mama na kummwagia mafuta ya taa, na mama alikuwa na watoto wawili ambao ni kama miaka 3 na 5.
Vijana tunawafahamu, lakini huwezi kusema kwa sababu ukisema pia baadaye watakufuata wewe. Kwa hiyo ni kwa upande wetu tuna wasiwasi.
Yule kijana aliyoko ndani police station ambaye ameshikwa, yule alekeze mpaka nyumbani kwao, na hata wazazi wawe wanahusika na hili tokeo, kwa sababu madhali waliacha watoto, mtoto wao atoke usiku chini ya umri wa miaka 18, hata wazazi washikwe.
Baada ya utulivu kushuhudiwa kwa muda mrefu, visa hivi vimeanza kuchipuka tena, asasi za usalama zikitakiwa kufanya operesheni ili kukabiliana na magenge haya. Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Kisauni, Mombasa.